Mtume sallam alipokuwa yuwataja fitna zitakazotokea akhir zaman akasema man tasharrafa laha tastashrifuhu, ukizichungulia zile fitna basi ndio za kufuata. Kuna watu wengine wacha nikaone kuna nini watakia nini wewe, kaa mbali. Man sami'a bid-dajjal falyan'a anhu. Mtume sallam akasema ukisikia Dajjal ametokea mahali fulani kimbia, usiende kule ukasema mimi nitaka kumuona Dajjal yuko vipi. Atakuhadaa wewe, utamfuata sababu ana fitna yule. Kwa sema na mimi nitaka kumuona yule fulani, yule ana ulimi mtamu lakini ni mpotofu yule, atakupoteza yule, usimsikilize. Ngoja nimsikilize, kwani wasema nini? Hao tushawaona wengi sana wamekwenda katika fitna wakapotelea mbali. Ama kwa mfano leo sikia kuna maandamano, watu watama ameenda kuchungulia tu, nitakuona huo watu wafanya nini, utapigwa jiwe, watakia nini? Keti kwako, usiende kuzichungulia fitna, achana nazo, kaa mbali nazo. Waman wajada malja'an au ma'adhan falyaudh bihi, Mtume sana akasema, na mwenye kupata pakukimbilia pakujilinda kutoka na hizo fitna, basi na akimbilie huko ili zile fitna zimwepuke. Waqad bayyana sallallahu alayhi wasallam hadha almalja wal ma'adha biqawlihi, na Mtume sallam akabainisha hapo pa kukimbilia hapo ni wapi, akasema faman kana lahu ibilun, yoyote ambaye ana wanyama ngamia, ana ngamia zake afuga, falyalhaq biiblihi, na aende akafuge ngamia zake ajiepushe na nini? Na fitna. Na ndio Amr ni Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu ardhah, ni Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu, ilipotokea fitna baina ya masahaba akawa yuko na ngamia zake huko mbali kabisa, hakuingia katika ile fitna, kimbia kama alivyoelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam.